Na beshi yako mwenye hajaoa at your age, what big difference do you see?
A big difference that I see is that kuna vitu naweza manage yenye friend yangu mwenye hajamarry hawezi manage, na kuna vitu hawezi understand kwa life zenye mimi na understand.
Kama gani? Hebu tupatie mbili.
Maybe hujaitishwa pampers, hujaitishwa fees, hujaitishwa vitu kama hizo. Alafu msee na kuna kichwa nakwambia story, sijui natoa wapi do, una get. Wewe unapiga story ya sherehe ama something else, na huyu mtu anaongelea story ya rent na fees. Unaona kuna utofauti.
Yes, good people manze. Karibu sana, welcome back to Red Musikk Studios. Na we are back to the podcast manze. Tumekuwa tumepause for some time, but wale wanatukumbuka wanakumbuka vile tulikuwa tunajiita Stories and Struggles. Hii ni segment mpya tulikuwa tumeanza, na lengo la hii segment ilikuwa tunatafuta wasanii, tunatafuta anybody who is out there, unakuja hapa kwa hii bench yetu ya blue, tunabonga story, au sio? Unatuambia unafanyanga nini, umegrow aje na watu wanaweza learn na story yako, au sio? So mimi naitwa Stema G na leo niko na mgeni nataka jitambulishe. Tuanze story ya leo. Ni aje baba?
Yo man, jina yangu ni Tiso 254. I'm a musician in a group called Voices of Honor.
Yep.
I do gospel music na I'm a dancer, nacheza drums, I'm an actor also.
Oh.
I'm well talented, nashukuru God for this grace.
Sawa, nataka uonge karibu na mic pia.
Yeah.
Umeniambia mnaita Voices of God.
Voices of Honor.
Voices of Honor.
Yeah.
Oh, John McStan, Voices of God. Kuna wase walikuwa wanajiita Men of God some time back.
Okay, sisi ni Voices of Honor. Yeah, tuko two guys, Tiso 254 na kuna another guy called J Prosper.
So mkiwa wawili nyinyi ni group ama ni collab mnachapa?
So sisi ni group, ni band.
Oh, ni band ya wase wawili.
Yeah, si ni band. Yeah.
So, hebu sema tena jina wakusikie vizuri.
Mi naitwa Tiso 254.
Tiso.
254.
Oh, hiyo Tiso inaspelwaje?
TISO 254.
Nice, nice. Na the other member of the band?
Anaitwa J Prosper.
Oh.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Na umesema pia unajua kucheza drum.
Nacheza drum, mi ni dancer, mi ni gospel hype man, nafanya MCing pia.
Ala. Opo, opo. Uko na talent kadhaa.
Ni God mazee, ni grace. Tunashukuru.
So unaweza kwa maybe uko kwa kwaya ya church.
Nacheza drums kwa church.
Oh, nice.
Yeah. Na pia nafunza sahii nacheza drums kwa Sitam Syokimau, Sitam Syok City, na nafanya hype na dancing pia na stories za acting.
Ni church gani? Oh. Kwa youth church.
Yeah, kwa youth church.
So nikuja sita pale ndakupata umeshika mic pale.
Mazee tuhubiri vibaya sana injili ya Kristo.
Noma sana.
Yo.
Na hii band yenu so pia mko best Syokimau?
Tuko best in Syokimau. Tunapiganga shughuli tofauti tofauti.
Oh.
Though now we want to do something that itatuleta pamoja na itatukeep. It's a generating income generating activity. So itatukeep pamoja, alafu itatupatia room ya kuwork together for quite some good time.
Yeah.
Yes.
That's good.
Yeah.
So maybe sasa hii story yako tu split into two, yako kwanza na ya band kwanza.
Yeah.
Tuanzie gani?
Tunaweza anza na yangu. Nimegrow Athi hapa 110.
At the river.
Hiyo ndio hood yangu, ndio hood mimi
Umezaliwa hapa Nairobi? Yaani hapa at the river.
nimezaliwa hapa Athi River, nimegrow hapa Athi River.
Oh, that's interesting.
Yeah, na talent yangu pia imeanzia tu hapa Athi River, masomo and everything. This is my home, this is my hood.
Primary ulisoma wapi?
Primo nimesoma St. Paul's Primary. Nilisoma Vosh ama Mavoko Secondary, ikiwa Mavoko Secondary by then, sasa ni Mavoko Boys High School.
Oh.
Yeah.
Iko wapi hapa at the river?
Iko tu hapo Athi River.
Oh, nice.
Yeah.
Na usanii ulianzia huko ama ulianzia wapi?
Usanii nimeanza nikiwa mtoi, though sometimes hatukuwa tuna notice, lakini tulikuwa tunaambiwa you can do this, you can do this, pia na platform za church na nini, hizo activities za church, kudance, kuimba nini.
Oh.
So ni kitu nimegrow nayo.
Ile yenye unakumbuka, yani kitu yenye ulifanyanga ukatambua wewe ni msanii ni wewe.
Nishai act kama Joseph tukiwa watoi kwa Sunday school, story ya Joseph and Mary. Na pia the recent play niliact last year December, ilikuwa niliact bado kama Joseph.
Ah.
Yeah.
Wewe ni actor, wewe ni singer, wewe ni drummist, wewe ni hype man.
Yeah, mi ni dancer. Yeah, mi ni hype man mzuri sana. Yeah.
So high school specifically ulikuwa una participate nini sana?
Mi high school nilikuwa drama. Nilikuwa drama.
Okay.
Yeah.
After high school life ilienda aje?
High school ni hustling, hustling. By grace of God nimepata family.
Nice.
Yeah, I'm married, I have two sons. Big up to my family, mazee, kama sio wao singekuwa mahali nimefika. Yeah, ni one way God amekuwa akinipush na kunitia nguvu through them. So
So wewe ulimaliza shule kidogo kidogo ukasettle, si ndio?
nikasettle tu nikihustle hustle huku mtaani.
Pengine hiyo life iko aje wakati umesettle when you're young? How do you manage?
Pia inasaidia, lakini pia ni challenging pia juu unahitaji mfuko, unahitaji kujibalance, ubalance family na nini. It's not easy, but ni journey God amekuwa akinitake through step by step. Nashukuru Mungu is so graceful.
Ukicompare life yako na bishi yako mwenye hajaoa at your age, what big difference do you see?
A big difference that I see is that kuna vitu naweza manage yenye friend yangu mwenye hajamarry hawezi manage, na kuna vitu hawezi understand kwa life zenye mimi understand.
Kama gani? Hebu tupatie mbili.
Maybe hujaitishwa pampers, hujaitishwa fees, hujaitishwa vitu kama hizo. Alafu msee na kuna kichwa anakuambia story, sijui natoa wapi do, una get. Wewe unapiga story ya sherehe ama something else, na huyu mtu anaongelea story ya rent na fees. Unaona kuna utofauti kidogo.
So wewe uko na familia watu watatu na wewe mwenyewe wanne, bishi yako uko na peke yake na bado amesota.
Yeah. Tuwezi sema amesota, lakini ni life, ni life, ni life.
Ama vile walisema watoto wanakuja na sahani zao.
Ni God ndiye anajua hii maneno. Hii ni mambo ya God. Juu God ni graceful, ni grateful kwa njia zote, na naweza mshukuru, nimekuwa nikimuona all through.
Hiyo ni testimony fiti.
Mazee, ni God. Yeah.
So back to your musical journey.
Yo.
So what have you done in the past? Kama msanii ile watu wanaweza kutambua nayo.
Saizi we have an audio inaitwa Tengeneza by Voices of Honor, iko YouTube.
Okay.
By grace of God, hiyo ndio tuko nayo for now, and we are planning to do more and more hits for Christ.
Oh, that's nice.
Yeah.
So pengine unaweza tuonyeshe hiyo line mbili tatu kutoka hiyo muziki ndio tuitambue. Na pia upatie watu mahali wataipata.
Chorus inasema amenitengeneza, ameniosha osha, amenipaka mafuta na kuniumba upya. Inaanza mimi so wa kale tena, maana nimeoshwa kwa damu ya kondoo. So kipofu ninaona, so kiziwi nasikia, so kiwete natembea. Kiwa Baba nimepona, umenipaka umaridadi, laana za ku kidogo tu, lakini hiyo ndio song inaitwa Tengeneza, iko YouTube.
Nice, nice.
Unaweza kimbia hapo, subscribe, like our page na usukume injili.
Okay, hiyo ngoma mmerecord style gani?
Ni Zouk, a very good Zouk, iko na fusion ya rumba na a bit of genge.
Muziki, eh? Na what nini imeinspire song? Nimesikia iko na mstari za kuinspire watu.
Song ni ushuhuda, ni ushuhuda kwa life zenye tumekuwa tukipitia. Mi na J Prosper wakati tulimit tukabonga, tukajuana, tukakuwa na different views of life.
Okay.
So with that tuka come up na that song kama testimony.
Oh.
Yeah.
Mnamrekodia studio gani?
Hiyo song imefanywa tu Red Music.
Ah.
Hiyo song imefanywa Red Music. Imefanywa na J Pro, Joe Medit.
Mliproduce na nani? Oh, nice.
Yes.
Ay, okay.
Yeah.
Na mshashoot hadi video?
Video bado haijafanywa, iko jikoni ndio inaendelea kutengenezwa. Very soon kitu inakam.
Okay.
Yes.
Haya.
Yeah.
Wewe ndio ulikuwa tunaongea nawe kwa simu?
Haikuwa mimi, but very soon tutakuwa tuna link up.
Oh.
Yeah.
So hii journey ya muziki umesema muda wa kuipangia ianze ku make dough.
Tunataka kuifanya imekdo, Na apart from kumake do pia ni passion, na pia tunataka ku preach gospel mali injili haijafika.
So is there a specific plan mko nayo pengine unaweza nilisha hapo ndio watu wajue step by step?
Very soon tunataka, nilianza nikisema tuko na IG, incoming tunataka kugenerate income.
Yeah.
Tuko na project tunaanza, itakuwa hapa around Great Wall. Tunataka kuwafanyia kitu inaitwa Smocha Pro Max kwa Street Kitchen. Yeah.
It is Moja Promax.
Tunataka kuundia ma Smocha Pro Max.
Nimesikia jina familia hapo, hebu elezea. Smocha Promax ni nini?
Smocha Pro Max. Very soon tutakuwa tuna launch Street Kitchen na tutakuwa tunafanya vitu deadly deadly vibaya sana. Tutakuwa tunatengenezea smocha but in a different way, si zile mmezoea. Mtaona ma flames, mtaona nini, yani ni art na upishi yani. Yeah.
So mtakuwa mnapika smocha alafu mtaweka event kwa street.
Okay, itakuwa ni street kitchen, tutakuwa tunaifanya kwa street. So tunakupikia what you see. Hatutakupikia ati ukuje upate tumepaka hapo ubuy uende. No. You come, you order, we make it for you ukiona.
Na location msha set ya event ama na date?
Location bado very soon. And in 2 weeks time tutakuwa hapo Great Wall, tutakuwa tuna launch event yetu
Oh, mnafanya Great Wall hapo kwa parking?
hapo, tuko yeah, kwa parking hapo somewhere.
Great Wall gani?
Tutakuwa tu hapo nje ya apartments, kwa hiyo junction ya kuingia Mavuno Church. Yeah, that is where
Concept yenyewe ina sound very very catchy because smocha. Najua kila msee ana relate nayo.
ni kitu deadly, hata ukikaa muone ile art itakuwa hapo, si unajua ni art, we all doing art, ni music, yani it's all about art, hata kama ni upishi, hata kama ni kazi.
Na kutakuwa na mangoma mkicheza kabisa ama
Ngoma lazima tuweke ka mziki kidogo.
na watu wataperform?
Tunaweza weka event pia watu kama perform. Yeah.
Yeah, that sounds so interesting. Hiyo concept ni interesting sana.
Yeah, siku ya launch itakuwa kali pia. Yeah.
So ni December ama?
Ni in 2 weeks time tutakuwa tuna launch hiyo kitu, tutakaa on air, tutapost, yeah.
Ah, iko fiti, iko fiti.
Yes.
Naweza taka kuiona, nitapitia nione.
Mazee bana, yeah.
Ukishatupea date. Na musically?
Musically, we have a project ina come very soon. Tutakuwa tunaachia new audio na pia tutakuwa tuna shoot our tengeneza video, so be expecting something very catchy
Hiyo ngoma umeimba ni nitatengeneza?
inaitwa Tengeneza.
Oh.
Yeah.
Nice, nice.
Yes.
Na of course sasa tukirudi to the current affairs, eh?
Yes.
Kuna history imehappen. Tume lose by the tume lose Raila Amolo Odinga. As a country we are mourning.
Yes.
So naweza taka wewe kama msanii. Okay, how do you relate with Raila?
Mimi kama Mkenya, kitu ya kwanza na send my condolences to the family and to the entire country, pamoja na mimi pia. We have lost yani a kingpin. Ule ni kingpin, tunaweza sema ni kama nguzo pia kwa hili taifa na ni baba kwa hili taifa. So imetia donda kwa maisha yetu kama Wakenya, na pia it has left a very big gap, na ni so sad as we mourn. Mungu atujalie na endelee kututia nguvu kama Wakenya. Yeah, we've lost hata si Kenya peke yake but entire Africa. Ni huu ni mzee anajulikana na legacy yake na imeonekana kazi yake.
Ni legacy gani kubwa sana yenye unaweza kumbuka baba for?
Mi naweza sema huyu mzee amekuwa mtetezi wa taifa. Mahali anaona kuna tashwishi katika taifa, kuna mahali Wakenya wanaumia ama something, alikuwa anasimama na alikuwa analainisha, yani amekuwa nguzo, yani tumekuwa tunamtegemea sana huyu mzee kama Wakenya.
Kenya.
Yeah.
And what's your feeling now that he's gone? What do you think will happen?
Saizi ni huzuni kwanza. Pili, ile nafasi tujui nani atakuja kuifunika. Kuna nafasi pale, kuna shimo kubwa sana, kuna gap limebaki. Sasa mimi maombi yangu ni Mungu atusaidie na atujalie, atusimamishe kama Kenya, kama taifa, atuoneshe njia ni vipi tutaelekea.
Ushaipigia Raila kura before?
Kusema ukweli, nimewahi kumpigia na si unajua Kenya mambo venye imekuwa, saa zingine tunafurahia, saa zingine ni up and down tu, lakini tunashukuru Mungu tuko tunasonga mbele kama Wakenya.
Eh. Okay.
Cha muhimu ni amani. Yeah.
Na kuna mstari mbili tatu unaweza turushia hapo ya Kumbig up baba.
Sahii labda niseme tu baba alale salama. Sitaimba lakini wacha tu niseme baba alale salama kwa amani.
Anyway, even us from here Red Music manze tuna wish well familia ya baba na pia chama cha ODM. Na also we are looking forward to see what will happen, eh? So but we are wishing peace for the country, si ndio?
Yeah, mazee. Yeah.
Na pia tuna look forward manze kwa hiyo event yako. Tutakuja tukule moja na pia tukupromote.
Yeah.
So pengine tukiwind up unaweza tupatia tena hizo handle zenu.
Mazee. Yeah.
Yeah, zako na za band pia.
Okay, saizi tuko YouTube. Ndio tuko hapo sahii, hatuna other platforms. For now tuko YouTube. Ni Voices of Honor, tunaitwa Tengeneza. And before I wind up, Voices of Honor tumekuwa na our partner, amekuwa ni kama supporter, amekuwa kama pia ni mentor pia in one way or another, a friend and a brother. Anaitwa Kalamu Nyeusi. Na Kalamu Nyeusi amekuwa one of our supporters na is my childhood friend. Tumegrow na yeye mtaa mpaka tumefika mahali tuko, tumekuwa tukiongea vitu mob.
Yep.
And kuna initiative inaanza, iko founded by Kalamu Nyeusi.
Yep.
Itakuwa also inalaunchiwa on 6th of December. Tunalika wasee wa community wa Poet to Poet movement.
Yep.
Hii ni movement ya mapoet. Wasee wote wana feel wanaweza kuwa poetic na wanaweza free mind zao na wana feel hawayuko, hawana platform enough. I think Kalamu analeta initiative yenye inabeba mapoet wote, wase wa spoken word. Yani kama uko na any idea or anything, kuna platform inaanza inaitwa Poet to Poet Movement, inalaunchiwa tarehe 6. Itakuwa a lot will be explained by Kalamu na najua wase wata come through. Yeah, mazee.
Na sisi sio mention, eh? Of course tutabonga Kalamu tupatie more details.
Yo.
Atatuambia location itakuwa wapi.
Yo.
Hiyo event itakuwa wapi location?
Location I think itakuwa Sabaki, itakuwa BMI if I'm not wrong, itakuwa BMI.
Okay.
Church iko behind Shell hapo tall, opposite Kinderville and Antenna School.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni fit sana manze. Big up Kalamu Nyeusi kwa hiyo story yenye umeanzisha ya kuleta wasanii wa poem pamoja.
Mazee. Bana.
Na of course tutakuja kumhost atupatie hiyo details, ndio?
Mazee, mazee, big up sana.
Mmekaribishwa nyote kwa hiyo event na make sure mkuje msupport ma poets na msikize ma poem kadhaa hiyo siku. Au sio?
Yo.
So till next time manze, big up sana for logging in today manze, na we are back, more episodes are coming, au sio?
Sio.
Sema je.
Tiso 254.